Michuano ya Mapinduzi bado inaendelea kutimua vumbi visiwani Zanzibar. Uwanja wa Amani unaendelea kuwapa matokeo Simba Sports. Jana Jean Othos Baleke anafanikisha kuwapeleka hatua ya nusu fainali, hatua ambayo watani wao walishindwa kufika kwa siku ya hapo juzi, ambao walikuwa na mchezo wao dhidi ya APR. Nimefika hapa stesheni na nipo na wazee wangu kujadili yale ambayo yalijili ndani ya dakika 90 na kipi kiliwafurahisha, kwa sababu katika mchezo wowote ule una mambo mawili, aidha ukufurahishe au ukukaraishe. Na tupo hapa kuzungumza na wanasimba ambao naamini wana furaha zaidi kutokana na yale matokeo ambayo yalitamatika pale katika uwanja wa Amani Stadium. Nipo na mzee Masatu hapa asubuhi ya leo na tupo kupiga naye stori mbili tatu. Jana nini cha ziada ambacho kilikufurahisha? Tuanze kwenye furaha zaidi, kwa sababu naamini kwamba matokeo ya jana yamekupa burudani ya kuona taswira kwenda kulitafuta kombe la Mapinduzi.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kubwa sana kwa sababu moja, Simba tulikuwa tunahitaji ndio hii sasa. Hii ndio Simba tulikuwa tunahitaji siku zote kuipigia kelele, na sisi tunaijua. Unajua kama mwanao hawezi kula, lazima utakuwa na mashaka. Utajua huyu kweli hana malaria huyu. Mbona sio kawaida, sio kawaida yake kutokula. Sasa Simba tunapoona sisi tunapiga kelele kwamba Simba haiko vizuri, Simba tunaijua. Hii ndio Simba tunayohitaji sisi. Akisimama kasimama mtu, uchezaji wao, performance yao ndio hiyo. Huwezi kumsikia mwana Simba tena analalamika sasa hivi. Tunalalamika nini sasa? Hiyo ndio starehe yenyewe. Goli linatafuta pasi 30 40.
Una enjoy
Una enjoy sasa hivi Simba.
Bwana Dokta, mbona unacheka huko?
Unanielewa bana? Sasa hivi Simba unafanyaje? Una enjoy. Kuna watu, yani Simba inaanza
kurejea,
kurejea. Sasa hivi iko asilimia 45, sisi tunafika ifika asilimia 60 tu.
mmeiweka chaji hivi sasa.
Hiyo iko kuchaji sasa hivi. Hii mpaka mwezi wa pili unamalizika. Watu watakimbia sana.
Zile password ulizokuwa ukiziimba kwamba wachezaji wana password, wana password, sasa zimeanza kutoka.
Zilishatoka, iliyobaki sasa hivi watu kumalizia tu. Ibaki dua moja tu
Ya aina gani hiyo dua?
ya kutoa password ya mwisho kabisa hiyo. Alafu uone hii imepigwa dua moja tu, password zote zimeisha. Finali kule mimi nachukua tu, mimi na nani? Kama kuna mtu anakakimbia, mtu ambaye ndo anajifanya mimi ndo ananimudu. Blaza, narudia maneno yangu. Ukizuia mipango ya Yanga ya nje, uwezo wa kukabili hana.
Uwanjani.
Hana Yanga hana.
Mipango ipi ya nchi ambayo una
Yeye na sisi tunajua mipango ya nje tu, kishaizuia Yanga hawezi kusogelea hata kidogo. Simba anafungwa na Yanga kwa kutaka yeye mwenyewe. Ukisikia Simba kafungwa na Yanga, Simba kataka mwenyewe, lakini kama Simba hataki, Yanga hawezi kuja. Mfano mdogo tu juzi, kachungulia kaona wale watoto kila kilala kiangalia. Akaona hapa anaweza kupigwa hata 10, bora kutoa timu. Kachukua goli zake tatu. Wamerudi zao Dar es Salaam, wameshukia Msasani.
kwani zile goli wamechukua wakiwa wamesimama?
Wamesikia kuna nini mle sasa? Mle mna nini?
Wanacheza wale.
Wakufanyaje? Wale walikuwa wanamkimbia mtu.
Hawachezi pale.
Wachezaji sio walikuwa nje kibao tu. Yanga alikuwa anahofia. Yanga anajua. Yanga kama mtoto mdogo akishika moto mara moja arudi kushika moto.
Yanga na mahesabu bala.
Mtoto akishika moto, huwa anashika mara hii, arudi tena kushika moto.
Kakimbia akaona hapa.
Yanga angalia kwamba sio Simba ambaye nilipita mlango wa nyuma nikaipiga goli 5 hii nyingine. Brother, jana mimi nimehesabu lile goli la kwenda kufungwa pasi zaidi ya 36.
Ulihesabu.
Nilihesabu mimi zaidi ya pasi 36. Mwisho anakwenda kwa Ngoma, anakwenda kama anataka kurudisha latani, anakwenda kumpa Makonde. Makonde kasharejea. Sasa hata ningekuwa mimi ningetoa timu.
Konde boy.
Hata ningekuwa mimi ningetoa timu.
Kama wewe ndo ungekuwa kocha au kama wewe ungekuwa uongozi kwenye uongozi.
Ningetoa. Ningekuwa mimi ndo Yanga.
Sasa uhitaji zile pesa.
Ningefanya. Kuna Simba nangu na mambo mawili tu. Kuna heshima na furaha. Sasa ukimpiga goli 5 nafikiri Alisi atakaa Yanga pale.
Kuna umaana gani wa kupeleka timu aliyakuwa kuna mtu unaweza
Wamefanya wao walijua, wakijua Simba ndo yule yule. Wao walijua Simba ndo yule yule.
Hapo yajua.
Simba na tabia moja. Ukimstua hapa, hey! Atimiwa mbio mpaka pale, alafu anakwenda kulala chini, anafikiria kimenitisha kitu gani, anaanza kurudi kidogo kidogo. Nini kimenitisha mimi wakati mimi ndo mfalme ni nini? Sasa Yanga Simba kasharudi kuona kilichonitisha kitu gani?
Watu wameshajua mwanaume kashasimama, haiwezekani. Haiwezekani. Turudini zetu Dar es Salaam. Wamekuja na majahazi, sisi tunaendelea. Na kingine tu kwamba ile kundi la Simba lilikuwa ni gumu, limeingiza timu tatu. Kwa Simba yuko kwenye ubora.
Nini cha ziada ambacho kimeingia kwa wachezaji? Yaliyokuwa ni maingizo mpaka hivi sasa Simba Sports katika dirisha dogo ni mawili. Tunaona mabadiliko ya uchezaji. Wachezaji ni wale wale ambao mlikuwa mkiwalilia kila siku. Miquissone mlikuwa mkililia oh Zito na nini, lakini sasa hivi ndio huyo mmeanza kuona anarejea kwenye ubora wake. Cha ziada ni kipi ambacho kimeongezeka kwa wachezaji kinafanya mabadiliko ya kile ambacho wanakifanya uwanjani?
Kwanza ni mwalimu, lakini la pili mimi nitakuwa mtu wa mwisho au tangu nipate akili timamu na kuipenda Simba na kujua Simba, sijawahi kuona Simba inanyosha kidole kwa mchezaji, mchezaji akawa mbaya. Haijatokea. Sisi tulikuwa na imani kwamba wachezaji waliosajiliwa walikuwa ni wazuri. Kilichokuwa kinatuharibia watu walikuwa na wawai. Sisi tunatangaza hapa watu wanachukua ng'ombe kwenda kuchinja, wanazika chini, mtu akija anagongwa chini, injury, mpira haukubali, control haikubali. Lakini kusema kwamba Simba ikusajili vizuri ndio nalikataa mwandishi wa habari. Hiyo nalikataa kabisa. Ndio nikwambia wachezaji wetu walipigwa password. Sasa password zile sisi tumeshazitoa. Uhalisia wa wachezaji wetu ambao tumewasajili nao na kuwa na imani nao ndio huu wa sasa hivi unavyoonekana. Sio, umeelewa?
Kama zitaendelea kuwepo password, maendeleo ya
Simba sisi tulifanya ujinga wenyewe tu. Simba na utaratibu wake, ana mila yake, ana mfumo wake. Sio, umeelewa? Hizi swala la password hili lilishaisha. Hatukusikilizwa kuanzia mapema tu na watu tuliwapa dhamana ya kutuongoza. Lakini sasa hivi wanatusikiliza, wameona ukweli. Vijana wale pale wanatiririka sasa hivi hapa. Jana kuna mtu mmoja kaingia kwa mara ya kwanza. Kapiga pasi kwa mara moja, pasi 42. Sali huyo. Na hesabu mimi si niko na karatasi kila kigusa na chola hivi. Naandika jina Sali, alafu nagusa pasi 42.
huyo namzungumzia kiungo
Kiungo mpya ndo kwa mara kashuka juzi kafanya mazoezi siku ile Simba. Je, hivi mpaka kesho itakuwaje? Sasa atapiga pasi 80, atapiga pasi 100 kama za Ngoma. Kwa sababu Ngoma hazungumziki tena yule mtu. Yule ana kerebu, ana makofi, ana visigino. Hata ningekuwa mimi kiongozi wa Yanga lazima ningetoa timu. Hiyo hali mbaya hiyo. Mnyama yuko vibaya. Lunyasi kaja kivingine kabisa, kivingine. Ndio timu tulikuwa tunahitaji sisi ile. Tunakaa tunatukana na watu bana. Kwa vitu gani tunatukana, tunazalilika watu mpaka misikitini mpaka wapi na watu? Kwa nini? Walete timu sasa hapa. Nifunge hizo tano hizo hao hapo. Naam.
Kwa Jean Othos Baleke tunaona jana amebahatika kuscore goal, lakini kwa namna uchezaji wake ulivyo watu ni kama wana doubt kwamba Baleke sio yule Baleke waliokuwa wakimfahamu. Utoto umekuwa mwingi, michezo imekuwa mingi kiasi cha kwamba eneo lake linakuwa sio eneo ambalo linatoa matokeo yanayostahili. Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye unahitaji kumuona ndani ya kikosi cha Simba au unahitaji akupishe mabadiliko yafanyike kwenye eneo hili?
Ili sasa ndio tunalizungumza kila siku. Unanielewa? Ili ndio tulikuwa tunalilia sisi kila siku. Baleke ni striker. Mimi ndio wakili wake. Na hakuna mtu yoyote wa Simba anayeweza. Hebu tujifikirie. Hivi mwandishi sasa umekuja hapo mwenyewe. Hivi ukidondoka hapo, alafu tukakuacha tu, tutakuwa na kitu timamu? Tatizo hili kwa la uongozi tangu mapema kwamba tengenezeni wachezaji. Baleke alivyokuja si hivyo. Kwa nini kwanza ufikirie? Huyu mchezaji mimi namtoa kwenye timu ni nambari 1, striker anategemewa. Anakuja kwangu anashindwa kucheza kwa sababu gani? Kuna nini hapa? Amekuja amecheza vizuri msimu wa kwanza au mechi 10 au dirisha dogo amecheza vizuri, anatupa. Kwa nini anafifia? Kwa nini anafifia? Kwa nini asicheze mpira? Hiyo sasa hivi unamuona sasa hivi kaanza, atafunga sana sasa hivi. Baleke atafunga sana. Atafunga sana. Password, sisi kazi yetu kutofungua password moja tunatoa, tunachukua moja tunafukia chini tunatoa. Mpaka Machi sijui.